Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake tunapokuja katika nyumba ya Mungu hatuji kuyatafuta mafanikio, tunakuja kumtafuta kwanza Mungu. Watu wengi hawapati kwa sababu wanatanguliza kutafuta mafanikio. Mungu anataka watu watakaoweza kumtafuta yeye ili mafanikio yaweze kuwafuata. Ndio maana akasema ya kwamba ni lazima kwanza umtafute Bwana Mungu wako na hayo mengine atakuzidishia. Lazima kwanza moyo wako uamue kumtafuta Mungu kwa moyo wa dhati, kusema yuko Mungu anayebariki, mimi nataka kwanza nimjue, ndipo Mungu ataanza kukubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachokitafuta kwako ni kupata kwanza kukuamini. Fikiria Abrahamu akaambiwa na Mungu kwamba nitakupa mtoto. Nani aliongea naye? Nani aliongea naye? Ni shetani? Ni mjomba? Mungu wa mbingu na nchi anamwambia nitakupa nini? Miaka kadhaa ikaenda ikaenda, mke anamwambia sasa mume wangu unajua miaka inaenda, kwa nini usitafute uingie tu kwa mjakazi huyu uzae naye mtoto, tupate mtoto. Abraham akasahau maelekezo ya nani? Akaenda kwa mjakazi akazaa mtoto. Baada ya kuzaa mtoto, yule yule aliyemwambia zaa, anamwambia simtaki mtoto na huyu mama hapa. Ibrahimu anasema sasa huu ndio wakati wa kwenda kumtafuta nani? Mungu. Mungu akamwambia mimi sina la kukwambia, nenda kwa huyo huyo mke wako huyo aliyekushauri, nenda ukamsikilize na kumtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo wataanza jambo fulani, likishaanza kukwama ndio anaanza kutafuta mtumishi wa Mungu yuko wapi. Kipindi anaanzisha ile biashara hakuhitaji mtumishi wa Mungu. Kipindi anaanzisha ile kazi yake hakuhitaji mtumishi wa Mungu wala kuona faida. Lakini mambo yanapoanza kuwa magumu ndio anaanza kusema namtaka mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kwenye maisha yako kila jambo lolote la uchumi, lolote la maisha yako, jaribu kuwa ni mtu unaanza na Mungu, kwamba Baba, ninataka nianze jambo fulani, ninahitaji Mungu nitangulie. Mungu akikutangulia mbele ya hilo jambo, mimi nakwambia litokwama katika jina la Yesu, na lazima litazaa matokeo na litaleta matunda kwenye maisha yako. Ibrahim anaenda mbele za Mungu hapa, Baba tufanyie huko, anambia hapana, nenda kamsikilize mke wako, umalizane naye nyumbani, ila mimi ahadi yangu iko pale pale, nitakupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu kile cha Torati sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 14, wa 18.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri, ndio ulionipatia utajiri huo.
Aha. Aha. Eh. Aha.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Ndio. Ndiye akupae nini? Akupae nini? Nguvu za kupata nini? Ah, kumbe utajiri Mungu akupi. Utajiri Mungu afanyeje? Afanyeje? Utajiri tayari Mungu alishakupa huko ndani yako. Uko wapi? Mungu akupi nini? Mungu anakupa nini? Nguvu ya kupata nini? Maana yake hii nguvu ni kwa nini anakupa nguvu? Hii nguvu itakusaidia kwenda kupambana mahali ambapo utajiri wako upo ili uweze kuchukua. Maana Mathayo anasema hakuna adui anaweza kuingia ndani ya nyumba ya mtu akaviteka vile vitu kwa ndani ya mtu mwenye nguvu kama kabla hajamfunga yule mwenye nguvu ili aweze kuchukua vitu ndani ya nyumba. Maana yake kuna vitu vyetu vingi, kuna mahali vipo. Hatuhitaji kuomba utajiri, tunataka tuombe nguvu ya kwenda kuchukua utajiri tunaohitaji. Si kama unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba wewe unataka nakwambia wewe hauhitaji kuwa na utajiri, unahitaji kuwa na nguvu. Halo?
Amen.
Unajua utajiri wa Esther ulikuwa kwenye kuwa malkia. Si kama unaelewa vizuri? Haukuwa kwenye kujipara, kwenye kujipamba. Ulikuwa yeye aweze kufikia level ya kuwa nini? Malkia. Basi utajiri wake umeingia. Yaani akiwa tu malkia tayari ni tajiri. Maana yake sisi tunahangaika na utajiri. Tunatakiwa tujue source ya utajiri wetu uko wapi. Unapoanza kuelewa source ya utajiri wako, ndio unapoanza wewe kuwa na utajiri ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama leo ukasema nataka ninunue magari mazuri ya milioni 200. Hayo magari unataka uwe na hela ukanunue.
Sio sema tunataka niwe na Mungu nipe gari. Mungu akupe gari, hela iko wapi ya kununulia gari? Mwambie Mungu, fungua vyanzo vya kulipa hela nikanunue gari ninayotaka. Si kama una watu wanaelewa vizuri. Maanake utajiri tunao, lakini shida ni kwamba yupo anayepambana na sisi ili kwamba tusimiliki utajiri. Sasa Mungu anasema yeye akupai nguvu ya kupata utajiri. Maana yake nguvu itakusaidia kwenda kupigana na wafalme ambao wanazuia utajiri wako. Unaenda kupigana na waganga ambao wanazuia utajiri wako. Unaenda kupigana na wachawi ambao wanazuia utajiri wako. Ya kwamba ipo nguvu, unawaambia lazima mwachie kwa damu ya Yesu. Kwenye eneo la biashara hili, kama ninyi mmesema sitauza, mimi ninayo nguvu ya kuuza kwa damu ya Yesu. Kama ninyi mnasema sitanunua, mimi ninayo nguvu ya kununua kwa jina la Yesu. Kama ninyi mmeapa sitajenga, mimi nina nguvu ya kujenga kwa damu ya Yesu. Mimi naitangaza nguvu ya Bwana mchana wa leo iingie kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu itakuletea utajiri, hiyo nguvu itakuletea mafanikio, hiyo nguvu itakufanya ujenge, hiyo nguvu itakufanya uendeshe, hiyo nguvu itakufanya ufae, hiyo nguvu itakuinua. Unahitaji nguvu. Sema nahitaji nguvu. Watu wengi hawajui siri, ndio maana ni watu ambao wanachelewa, kwa sababu wao wanapambana na kuomba utajiri. Pambana na kutaka nguvu ya kupata utajiri. Si kama una watu wananielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri hauoti kama mchicha. Utajiri ni mambo yanayoandaliwa. Utajiri ni mambo yanayoandaliwa. Kuna wengine hawapati utajiri sio kwa sababu hawafai, ni kwa sababu uelewa wao bado ni mdogo. Leo akishika 100,000 asubuhi kiamka imeisha. Leo ukimuuliza imeishia wapi, anakwambia imeishia kwenye kununulia pombe marafiki, imeishia kwenye kwenda kuweka mawigi. Mungu anasema huyu mtu hafai kupokea utajiri. Ngoja nikwambie, Mungu anataka watu wenye akili timamu, watu wenye ufahamu timamu, watu wenye uelewa timamu, apate kuwagea baraka, apate kuwagea utajiri, awagee fedha, awagee mali. Yoyote iliyofichwa lazima ifichuke kwa damu ya Yesu. Yoyote iliyowekwa mahali pa siri, hebu sema leo natoa, leo nachomoa utajiri wangu, leo natoa mafanikio yangu, maana yuko adui ambaye kuna mahali amezuia. Leo lazima apigwe kwa damu ya Yesu. Hiyo biashara yako ifanikiwe, hiyo kazi yako iendelee, upande vyeo kwa damu ya Yesu, mshahara wako uongezeke, uwe na mawazo mazuri, kwa sababu Bwana anaachilia nguvu, anaachilia power, anaachilia power ya wewe kusonga mbele, ya wewe kuinuka. Hebu sema fire. Unahitaji nguvu, sio? Unaelewa vizuri? Unahitaji nguvu. Halo. Potifa alikuwa na wafanyakazi wengi, lakini Yusufu alipoingia tu mjini, Potifa alipomwangalia akasema, huyu jamaa namhitaji mnigee akanitumikia nyumbani kwangu. Kuna jambo Potifa aliliona kwa Yusufu. Sikiliza nikwambie, hauhitaji kuwa na vyeti vingi, hauhitaji kuwa na hela nyingi, unahitaji uwe na favor ya Mungu kwenye uso wako. Yaani tajiri akikuona anasema huyu ndiye nataka nifanyie naye business. Akikuona anasema huyu ninamhitaji sana, ninamhitaji zaidi. Wewe omba, mwambie Bwana, nigee favor yako, nigee kibali chako, nigee nguvu yako, ili niweze kuwasaidia wale ambao hawezi kuvuka, wale ambao hawezi kupenya. Potifa akamwambia Sio, unanielewa vizuri?
Amina.
Kuna kitu tu unakihitaji, hela zinakuja zenyewe.
Amen.
Sio, nimwambia Nashon siku moja nilikuwa mahali kwenye kongamano. Sina hata 5 mfukoni. Nikapiga kongamano siku ya kwanza na ya pili, ya tatu. Siku ya tatu watu wanagombania kuja kunisalimia ofisini. Nilikuwa nikimaliza tu ibada mimi naondoka, niko ofisini nimetulia. Watu waligombana kuja kuniona, pasa anakuja, apostle ni waruhusu waje kusalimia, waruhusu waje. Ilikuwa ni viongozi kama watu 15. Nilishika 200,000 kasoro mkononi. Dakika 3 tu. Ile kusalimiwa tu, baba apostle, Mungu akubariki sana kwa kweli. Tunapokea. Yaani 200,000 kasoro iko mkononi. Dakika 3 nyingi. Kuna kitu cha ziada unakihitaji kwenye maisha yako. Sio hela, hela inakujaga, yaani hela inabidi kusujudia wewe kwa jina la Yesu. Yaani fedha inabidi kusujudia kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, hujanielewa? Yaani kuna mtu inabidi aonje kitumbua chako ulichokipika pale mtaani, unatembea jamani vitumbua, jamani mandazi. Akila anasema we mama, unatumia ngano au unatumia? Unaambia natumia upako. Anakuambia hivi una frame, wewe una frame, unaambia sina frame, sina frame. Unauzia wapi? Unaambia niko nyumbani. Anasema nataka nikugie mtaji wa kufungua frame. Wewe ni mpishi bora kwa jina la Yesu. Oh, kuna kitu cha ziada unakihitaji kwa damu ya Yesu. Kuna kitu cha ziada unakihitaji kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea. Kijana mmoja pale Arusha alimaliza shule, punguza kidogo inani. Kamaliza form 4, hana mwelekeo, mama maskini, maisha magumu. Dogo akaanza kupika tu chapati. Siku moja mzungu anapita kaonja chapati, akamwambia wewe kijana unapika wewe? Akasema ndio. Akamwambia nataka twende Marekani ukanipikie chapati. Wewe ngoja nikwambie, kuna kitu cha ziada unakihitaji kwenye maisha yako. Wewe hauhitaji hata mambo mengi, mwambie Mungu, nigie kitu cha ziada kwenye maisha yangu. Hicho kitu ndio kitanifanya niwe tajiri. Elimu ulionayo itakuinua kwa jina la Yesu. Kuna jambo inabidi uwe nalo, itakuinua. Usikae kupambana. Hela, hela, hela ni takataka tu, ni makaratasi haya yametengenezwa na watu.
Amen.
Hela, hela ni za kwetu sisi na ni mali yetu.
Amen.
Wewe unatakiwa una kitu unique ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inabidi uwe na nini? Na kitu fulani. Kama ni eneo, ni uko kwenye eneo fulani, unashangaa tu wewe ukifanya mambo yako watoto wanashangaa.
Amen.
Huyu jamaa anawezaje? Sikiliza, asikwambie mtu. Si Freemason kula, hakuna kuloga. Watu Mungu amewapa vipaji.
Amen.
Sasa mtu kama Cristiano Ronaldo atasema ameloga nini? Mpira unauona uwanjani unapigwa mpira na watoto wanaona. Akipiga ni magoli tu yanaingia. Wewe unasema uchawi gani sasa? Wewe unakaa tu uchawi uchawi. Watu wanavyo vitu vinavyosababisha hela ije. Bana akija tu kwenye timu magoli vyo wanashangaa, jamani mbona hivi? Mbona hivi? Wanasema huyu inabidi tumpe hela nyingi zaidi kwa sababu ni mfungaji bora.
Amen.
Akifanikiwa hamna uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna uchawi. Watu wengine Mungu amewapa vitu ndani yao vinavyowagusa watu. Sasa wakifanya vile vitu ndio vinavuta hela kwao.
Amen.
Wewe hamna uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri utafsiri ndoto iliyoshindikanika nchi nzima kutafsiriwa, katafsiri mtu mmoja, kawa waziri mkuu kaloga. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingine sio kuloga, ni vitu watu wanavyo vitu vya kipekee ndani yao. Yaani ikulu mzima wameshindwa kutafsiri ndoto. Wanasema hii ndoto na mfalme akasema nitaua watu. Kama mtaweza kutafsiri nitaua watu. Ndipo jamaa mmoja yuko jela, amekuwa afai haeleweki. Akasema mimi naweza kuleta tafsiri ya ndoto. Alipoingia ikulu akamwambia mfalme, hiyo ndoto ina maana 1, 2, 3. Mfalme akasema tumpate wapi mtu kama huyo? Kuanzia leo wewe utakuwa waziri mkuu. Wewe utakuwa waziri mkuu. Kuna jambo inabidi ufanye ili upande ngazi na viwango. Kuna jambo inabidi ufanye ili upande viwango.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inabidi upande nini?
Viwango.
Viwango. Jambo fulani ulifanya. Si kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Si kuna watu wananielewa vizuri.
Amina.
Mungu anatupatia nguvu za kupata nini? Utajiri. Usikae kuomba fedha kwa Mungu. Mwambie Mungu nataka nguvu.
Amen.
Nataka nini?
Nguvu.
Eh? Nguvu.
Halo. Halo. Mtu mjanja wa akili haombi hela, anaomba nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Juzi mtu mmoja mkubwa sana, ni mtu mkubwa sana, akanipigia simu, mkwe wake amezaa, yuko ICU na mtoto haeleweki, hali yake ni mbaya, na anasema sio mara ya kwanza, ni familia yao yote ina hiyo spirit. Aliponipigia simu wakati naongea naye, Roho Mungu ananiambia huyo mwambie tu anapona, hana shida yoyote. Nikamwambia huyo mkwe wako atatoka na mtoto wote ni wazima na hakuna atakayekufa. Na sikuomba, nikamwambia nitamwombea tu. Lakini sikuomba kwa sababu nilishajua kwamba hawezi kufa. Nikamwambia hawezi kufa. Kama amekufa ndugu zake wengi, na huyo hatakufa na huyo mtoto atapona. Siku mbili baadaye ananiambia kashachua, yuko nyumbani sasa anakunywa tu mtori. Sio, unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu kama huyo, hiyo hata hujaomba hela. Leo unashangaa tu mtu anakuja sasa, mtumishi wa Bwana, kwa lile jambo Bwana amefanya, na mimi tuteremshe kama milioni 100 hapa kwenye account. Hapo umeomba hela? Omba nguvu ya kusababisha mambo. Omba nguvu, ukiingia kazini uwe na kibali kuliko wengine. Yaani unapoingia wewe watu wote wanaogopa, wanasema jemedari ameingia. Unapoingia wewe wanasaluti amri, wanasema kuna jamaa limeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifungulie kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa kwanza. Isaya 45 mstari wa kwanza unasemaje?
Isaya 45 mstari wa kwanza inasema,
Aha. Ndio.
haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi
Haya ndio Bwana amwambiao mtu fulani aliyoko mchana wa leo hapa.
masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo pararuza.
Eh. Aha. Eh.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani.
Aha. Ndio. Nami nitakupa hazina za wapi?
Za gizani.
Sio za mbinguni, za gizani. Kuna hazina ziko mahala, wala ziko mbinguni, kuna mali zipo. Kuna watu kadhaa tu wamezifungia. Anasema mimi nitapasawazisha hiyo njia na kuvunja malango na mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina ya gizani na mali zilizofichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kwamba kuna vitu vimefichwa. Vimefanyaje? Mahali alipolala mwingine alilala Yakobo akaona malaika, wengine wakawa wanaona mapepo. Si unaelewa vizuri? Yakobo alipolala tu akasema hapa nimeona leo malaika wanapanda, wameweka ngazi hapa. Lakini kuna mwingine akilala hapo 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 kwenye malaika, hapo hapo anaanza kuota ndoto, anakaa nakufa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu, kuna watu wengine wanafichwa, viko mbele yao lakini vimefichwa. Leo inabidi tufichue kwa damu ya Yesu. Kwenye lile eneo la biashara, chochote kilichofichwa kifichuke kwa damu ya Yesu. Chochote kilichofichwa mbele yako nasema kifichuke kwa jina la Yesu. Hello? Wewe jiulize. Sikiliza, jiulize kitu. Yaani hata watu wanaologa wametuzidi akili. Hata watu wanaologa wamefanyaje? Wametuzidi nini? Mtu anaenda kwa mganga, aombagi hela kwa mganga. Anataka dawa. Anambia nigie dawa. Ile mambo yachanganye. Duka langu likionekana kila mtu yaani atamani kuingia hilo duka tu. Wewe sikia anaenda kwa mganga kuomba hela. Eh? Sasa anashangaa lokole wanakuwa wana akili wanakuja sasa kuomba hela. Hapa tunakuja kuchukua nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ya kupata nini? Utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama unapika chakula chako, ni dakika 2 tu chakula chetu kimeisha chote. Baada ya kumaliza ndio wengine wanaanza kuuza. Yaani watu wanasema bila wewe si hatuwezi kula. Hiyo ndio nguvu inayotakiwa ije juu yako. Nguvu ya kulazimisha vitu vitokee kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaenda wanachukua dawa. Na hii dawa nenda kafunge pale kwenye duka. Itakuwa ni kile inapopepea wateja tu.
Nyumbani kama mtu ana shida kununua chumvi, muwe na mprepweta kwenda kununua chumvi. Na akija tu atakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaeke tu pale, kaeke tu pale. Kila mtu atakuja hapa anajisikia tu uwepo fulani, anatamani tu awe hapa, awe hapa, awe hapa. Shida watoto wengi wa Mungu hatujui kutumia dawa yenye nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye mambo yetu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uwe na nguvu itakayokusaidia wewe kuvuka. Haleluya.
Amen.
Baraka kama kanuni. Andika baraka kama kanuni. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakufundisha vitu kwa undani sana unielewe. Baraka za kanuni. Baraka za nini? Za kanuni. Baraka za kanuni ni zile zinazoendana na mifumo ya dunia. Yaani hiyo unamjua Mungu humjui. Ukikaa kwenye mfumo wa dunia unafanikiwa. Hiyo unaenda kwa mizimu uendi, unaenda kwa kanisani uendi, ukikaa kwenye mfumo wa dunia unafanikiwa. Hizi ni baraka za kanuni ambazo zimewekwa kwenye dunia. Si kama unaelewa vizuri? Unakuta mtu amesoma ni daktari mkubwa tu, bingwa. Huyu mtu atakosaje hela sasa? Atakosaje kubarikiwa? Atakosaje kuwa tajiri? Wakati akikaa tu pale Muhimbili daktari bingwa kuonana naye 300,000 kwa nusu saa, sio dakika ngapi? Akipata wateja 20 ana shilingi ngapi? Si wengi, si hela inaingia. Hata jenga hata kwa tajiri. Anakuwa tajiri. Hizi ni baraka zipo kwenye kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ambazo ziko wapi? Kwenye kanuni. Kuna watu leo hii ni wasomi kweli kweli, hata chembe ya imani hana. Anakuambia mimi siamini chochote, mimi nipo kama unavyoniona. Lakini jamaa lina hela chafu mpaka unajiuliza hivi, Mungu, hili jamaa lisije kuwa na pesa namna hii? Si unaelewa vizuri? Mpaka unataka ulilaani lakini halilaaniki. Si unaelewa vizuri? Hizi ni watu ambao wanakuta kwenye baraka za kanuni. Na watu ambao kwenye baraka za kanuni, huwa kanuni ikiharibika na yeye maisha yake yameharibika. Si unaelewa vizuri? Kanuni ikiharibika na maisha yake yamefanyaje? Yaani yameishia hapo, ndio kuharibika kunaanzia hapo. Alafu kuna baraka, kuna baraka ya upendeleo. Baraka nini? Tuenza tuna sisi wako kwenye kundi hili, baraka za upendeleo. Sasa baraka za upendeleo ni zile ambazo elimu ilijaga chocho, mitaji chocho, watu wa kusapoti chocho, umebaki wewe kama wewe tu na macho yako. Sasa hizi ndio baraka za nini? Za upendeleo. Sasa hizi haziji kivepesi vepesi. Hizi na kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka za nini? Za upendeleo. Yaani inafika mahali sasa ni kwamba wewe yani kimfumo wewe kabisa unajua mimi mpaka kutoboa ni kwa kweli Mungu tu anitie nguvu. Yaani hapa ni Mungu asimame miguu yote wima, aseme mwanangu na ubarikiwe. Si unanielewa vizuri? Sasa hizi huwaga zina kanuni. Halo? Si unanielewa vizuri? Hizi zina kanuni. Ndio hizi ambazo sasa mtu anajitafuta, anapambana, ana haso kweli kweli. Sasa Mungu wangu anione, Mungu anikumbuke. Yaani mtu ana haso kweli kweli, leo unamkuta kwenye mtumba, kesho unamkuta kwenye biashara. Yaani yote tu anapambana afanikiwe. Hizi baraka za upendeleo zinamhitaji Mungu kwa 100%. Ndio hao wengi wanafikaga mahali wanaona da, kwa hapa bila kutoka kafara hapa siwezi kutoboa tena. Mtu anaamua kula shortcut. Si unaelewa vizuri? Baraka za upendeleo zinahitajiki kupambana. Si unaelewa vizuri?
Amen.
Unajua Mordekai katika viwango vya kanuni hakustahili kuwa mlinzi wa rais. Ila Haman alikuwa anastahili na ana vigezo vizuri. Ndio maana hata rais alimpa cheo cha juu. Mordekai pamoja na upako, lakini alikuwa huko nyuma nyuma, anainamia, anamuinamia nani? Haman. Sasa Mordekai akaingia na kiburi cha uzima, kiburi cha upako. Sasa mimi nina upako bwana, mimi siwezi kukuinamia wewe. Bora hata rais sio wewe.
Hamani akachukia kwamba kaka jamaa kajasoma kama mimi, kanajitia kana upako, kanataka kushindana na mimi, ngoja nikaoneshe. Akaambia mfalme, tuandike waraka kuwaua Wayahudi wote. Mfalme akasema hey, andika, tia na mihuri, peleka mtaani. Jamaa na upako wake anapata barua kwamba mmeandikiwa kufa Wayahudi wote. Akasema sasa hichi ni kifo. Ubabe na ubabe wa upako na nitoa roho leo. Aliposoma barua jamaa akasema hapa, ngoja nikwambie wenye elimu zao hawakibiraki kuomba. Si unaelewa? Akiona tu barua imetumwa kwamba inabidi ufilisiwe. Asa pumbavu, naomba wanasheria wangu waje hapa. Sasa mzigo benki ni wanasheria hata 10 wanachukuliwa, wanalipwa, wanakwenda kufungua kesi mahakamani. Ila wale wenye upako ambao wanafanikiwa kwa upako, wao wakikutana na changamoto wao ni maombi. Raka baba baba baba, baba nisaidie, baba ni maana hana hela ya kulipa wakili, hana hela ya kumlipa jaji, ni yeye na Mungu aliyemuinua. Anamwambia Bwana, bila wewe nyumba inaenda, bila wewe gari linaenda, bila wewe mimi siwezi. Anabaki kudumu kwenye maombi. Lakini wenye mzigo haombi, anasema nataka wanasheria hapa, tutaenda hata mahakamani. Akiona vipi, anaambia wewe njoo, njoo shika milioni 50, naomba kesi ile, hakikisha nashinda. Wewe sasa bila kuwa na Mungu kuwa ndo rafiki yako, mwenzangu umepigwa za uso. Yaani inabidi ujitoe kimasomaso na Mungu, useme mimi hata kulala kanisani nitalala tu ili Bwana aniinue. Kama unajijua kwenye mifumo ya dunia ulishatoka, lazima umwambie Bwana, lazima nishikane na wewe mpaka uniinue, lazima nishikane na wewe mpaka uniinue. Na haya maisha ni vita. Yaani unaposema shetani lazima aachie, lazima umaanishe kwamba shetani ataachia baraka yangu, shetani ataachia mali zangu, shetani ataachia uchumi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa sasa ndio wanatakiwa waingie kimasomaso. Halo? Usishindane na ambao kwenye kanuni za dunia. Hii ni mifumo ya dunia. Halo? Unakuta jitu ni contractor mkubwa wa kujenga majengo marefu. Linakula tu bia na simu inaingia. Bwana, kuna mjengo wa vitu tujengee, kuna milioni bilioni 2. Bilioni 2 haina shida, tuma kwenye account sasa hivi. Na kuja tucheke mchoro. Wewe ukikaa hakuna mtu anapiga simu hata adili ya 100,000. Bila kumtafuta Mungu hutoboi. Bila kusimama na Mungu hutoboi. Kwa sababu wenzako wanatoboa sababu kwenye mifumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengine wanafikia kiwango cha kwenda kulala makaburini uchi. Wanaambiwa saa 8 nenda kaburini kalale uchi pale juu. Analala mpaka asubuhi, anaamka, anaenda nyumbani kwake, anasema Mungu anategemea uchawi. Lazima na wewe ujue kumtegemea Mungu uliye naye ili aweze kukuinua mahali ulipo kwa jina la Yesu. Ili uweze kuinuliwa mahali ulipo kwa jina la Yesu. Halo? Mimi nimeshuhudia juzi mtu ananiambia, Apostle, nimetoka Marekani kwenda kunyonywa sumu. Ni kama milioni 12 unalipia. Kunyonywa nini? Wewe sasa hivi hapo ukipigwa na sumu, wewe milioni 12 unatoa wapi? Hiyo unategemea Mungu afungue ujenge nyumba, ndio unaambia mtu ametoka Marekani juzi kutoa nini? Milioni ngapi? Alafu anacheka, ni hela tu kama hela amenunulia mandazi asubuhi. Sio, unaelewa vizuri? Yusufu anasingiziwa kesi ya kubaka, anawekwa gerezani na hakuna mtu anamsaidia. Wewe unadhani yule mtoto wa maji anaweza kasingiziwa kakaa gerezani? Utakaa wewe, sio yeye. Anaweza kaamisha kesi akasema sio huyu, ni mtu fulani, kamata huyu, anaingizwa, yule anatolewa. Kwa nini watu wana mzigo? Sasa wewe pasipo Mungu hauwezi kutoboa. Lazima ujiweke karibu na Mungu, maisha yako yawekeze ndani ya Mungu, kwamba Mungu, tazama, ni kweli mambo mengi yaliharibika tokea siku nazaliwa, lakini kwa sababu nimekujua, ninaamini ninaweza kutoboa katika jina la Yesu, ninaweza kufanikiwa katika jina la Yesu, ninaweza kuinuliwa tena katika jina la Yesu. Sasa bado tena wewe mwenzangu na mimi bado tena unajifanya uko mbali na Mungu, lakini hata ikitokea tatizo huwezi kujisaidia. Kuna watu leo hawakai hata selo, hata usiku mmoja hawakai. Kwa sababu tu hata kama anakosa akiingia tu ile harufu ya perfume, polisi anaambia mwacheni. Mwacheni aondoke. Tutaenda kuongea naye nyumbani kwake, tutamhoji nyumbani. Si unanielewa vizuri? Wewe ukiingia tu akikuona ni mbata, pika chika, fungua selo, ingiza huyu. Lakini kuna mtu tu akiingia kile kiatu kikikanyaga, anaambiwa haizi kwa selo hii, njoo mpelekeni ile selo kule, ile selo fulani ile ambapo kuna mayai na bafu zuri la kuoga. Halo? Kesi za watu wenye hela zinaishaga kihela hela.
Usiseme kienda gerezani anakaa kama wewe kule. Usiku joto watu 70 chumba kimoja, ni mnajipepea tu mpaka ukurutu unatoka. Mwenzio analala mahali pazuri. Ngoja nikwambie wewe, pasipo Mungu huwezi. Ndio maana Biblia inaweka wazi kwamba wao wanataja magari, wanataja farasi, wanataja nyumba, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana wa majeshi. Maana yake liko tegemeo ndani ya yule asiyekuwa na fedha, tegemeo lake ni Mungu. Na endapo utamtegemea Mungu na kumwamini, yeye atakutolea njia kwa damu ya Yesu. Yeye atakuinua kwa jina la Yesu. Yeye atafungua njia kwa jina la Yesu, kwa sababu umeweka tegemeo kwake. Halo? Si kama kuna watu wananielewa. Baraka ya tatu ni baraka muujiza. Baraka nini? Ha? Baraka nini? Nakuta maisha ni magumu. Yaani kusoma mpaka unasema Mungu, mimi siamini kama hata niweza kufollow pale form 4 kwa ile maisha. Anajikuta dogo anaingia tu darasani anakuta amebukua mtihani. Hata leo amebukua vipi? Yeye mwenyewe ukimuuliza hivi ulipitaje, akamwambia yaani mimi hata sielewi hata moja. Nina miezi 4 niko nyumbani, maisha hayaeleweki, ni uchi, yani hakuna mwelekeo, lakini anaingia darasani anabukua. Yeye mwenyewe anasema kwa kweli elimu yangu ni muujiza mpaka hapa nilipo. Kuna mtu amemaliza kabisa form 6 haelewi chuo anaendaje. Boom amekataa kutoa, hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu wa kumwezesha. Inabidi utokee muujiza. Anatokea mtu anasema, mimi sielewi, twende nitakusaidia mwezi mmoja. Ule mwezi mmoja ndio unakuwa mwanzo wa maisha yake. Si unaelewa vizuri? Hizi ni baraka za miujiza. Kuna mtu atakula ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uamue kujikita maisha yako mbele za Mungu. Wakati mwingine maisha yako yako hivyo, sio kwamba umelogwa, haujalogwa. Ni kuna misingi ilikwisha kuharibika. Kuna mambo yalikwisha kufanyaje? Kuharibika. Sasa kuyajenga inahitaji nguvu nyingine ya kukusaidia kujenga msingi mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuanza kusema unajiloga, mimi nitakuwa nimelogwa, hujalogwa. Hello? Lakini pia baraka kuna mahali zipo. Kanuni sasa ya kufungua nini? Kufungua baraka zije kwako. Endapo ukishakuwa na nguvu ya Mungu. Ukishakuwa na nguvu ndani yako sasa, anza kufikiria hela naipateje? Hela haipatikani kwa mifungo ya siku 7 kavu. Tukifunga siku 7 tunapata nguvu za rohoni za kwenda kutandika waganga na wachawi. Sio, unaelewa vizuri? Ukishakuwa na upako ndani sasa, unaambia Mungu sasa nipateje hela? Hela ipo kwa watu. Hela ipo? Mfano unaona hapa kila mmoja hapa ana hela yangu na mimi nina hela yako. Kivipi? Wewe ukija tu mimi nashika kitambaa. Sasa hapa nahubiri jasho nafanyaje? Wewe ukiweka vitambaa vyako pale nje unauza. Mtu akipita ana jasho, kumbe hapa kuna vitambaa, naomba vitambaa cha 1000. Kuna faida ya 200, vitambaa 10 na faida shilingi ngapi? 2000, si ndio? Hujanunua mboga? Sio, unanunua vizuri? Kuna mtu amepuliza perfume yake nzuri inanukia. Hela haiji kwa kukaa chumbani. Nunua perfume. Kuna mtu ana uhitaji wa perfume. Hata kama unauza perfume, hebu nigie perfume. Kuna faida ya buku. Maisha hayajaenda. Hujalogwa. Hujafanyaje? Hujalogwa. Issue ni mipango tu na mikakati ulionayo na kuamua kuanza kuifanya mikakati yako. Hello? Unakuta mtu amekaa tu ndani anasema jamani maisha mimi nakufa na njaa jamani maisha. Kumbe kuna mtu kule nje anasema jamani nani anapika supu jamani mtaa huu? Yaani na shida kweli ya supu jamani. Yaani kipata mtu apike hata supu hapa. Kumbe ungeanza supu pale kuna 1000 moja pale 10,000 kwa asubuhi umepata. Unakosa ukosi sadaka, ukosi hela mwenyewe kujipara. Si ndio? Mambo yanaenda yaenda. Alafu sasa kuna kanuni nyingine, baada sasa kupata kitu cha kukupa hela, unatakiwa uanze kujiweka karibu na Mungu na mapato yako. Sio, unaelewa vizuri? Alafu kuacha kujiweka karibu na Mungu na mapato yako, kuanza kuwa na ufahamu mpana kwamba ukweli ni kwamba 2000 wewe ukipata kwa siku haikutoshi. Haifanyeje? Na hakuna mtu ambaye anamtosha 2000 kwa siku. Hata nikakupa 2000 kwa siku haikutoshi. Uongo kweli? Sasa watu wajanja wanatumia 2000 kutengeneza milioni kwa miezi mitatu.
Mtu asema 2000 ngoja niweke jero nikacheze mchezo. Huku jero nakula. Ule mchezo anacheza na mzunguko, akija kupokea laki na 100,000. Hajanunua godoro kapya. Kulogwa sikumeisha. Kumeisha kujaisha. Siku hadi siku ukiwa na mipango, ukianza kutoka utaanza kufikiria leo nataka Mungu anipe mpango mwingine. Mungu atamwambia mwanangu toka kwenye mpango sasa nenda kwenye mpango huu. Kesho utatoka kwenye mpango huu unaenda kwenye mpango huu. Miaka 5 10 hautakuwa hapo ulipo. Hautakuwa hapo ulipo. Tatizo ni kwamba wengi tumebaki kujilaumu na kulalamika. Hatutaki kujua ni namna gani fedha itakaa mkononi mwangu. Hello. Hello. Kila kitu unamwona mtu anacho hapo ni hela. Kila kitu unaona mtu anacho hapo ni nini? Hela. Kuna mtu mpaka mafuta hapo yanameremeta hivi. Hayo mafuta ukiwa nayo ukiuza bukubuku, mtu ananunua sasa mafuta nyumbani sina. Hela imeingia ingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikolina hapa anauzaga juisi hapa. Na huwa anakunywaga na analipa, si ndio? Si hela inaingia. Au sivyo jamani? Tatizo sasa hatujui ni nini tufanye. Tumebaki kusema tu tumelogwa, tumefungwa, wacha kuna mchele kushika, umejishika mwenyewe. Toka hapo ulipo, mwambie shetani niachie, nataka nione nini nifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifungue kitabu cha Mithali 14 mstari wa 11.
Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa,
Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa,
bali hema ya mwenye haki
bali hema ya mwenye haki itafanikiwa.
itafanikiwa.
Nisome tena hapo sura ya 10 mstari wa 6, hiyo Mithali.
Mstari wa 6 inasema, baraka humkalia mwenye haki,
Baraka umkalia mwenye nani?
bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu. Kumbe baraka ipo ndani ya mtu mwenye haki. Maanake kama unajua una haki, jua kwamba baraka iko juu ya kichwa chako. Anasema nyumba ya mtu mbaya itafanyeje? Itabomolewa, lakini nyumba ya mwenye haki itazidi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake unapotafuta kuwa na haki kwenye maisha yako mbele za Mungu, Mungu ataanza kuachilia mafanikio ndani yako. Na unapotafuta kuwa mwenye haki mbele za Mungu, maanake baraka ya Mungu itakuwa juu ya kichwa chako. Maanake popote utakapotembea utasema mimi ni mbarikiwa. Utaachana na maneno mimi nimelaaniwa, mimi nimefanya. Utaanza kuwa na neno kusema mimi ni mbarikiwa. Kwa sababu anasema baraka umkalia mwenye haki kichwani. Baraka inavuta mambo mazuri yaje kwako. Baraka inavuta mambo mema yaje kwako. Soma pale Waefeso 1:3. Muone jambo lingine zaidi hapo. Ninakufundisha kwamba ujue wewe ndani yako iko baraka. Ondoka kwenye kusema nimelaanika. Wewe hujalaanika, unazo baraka.
Efeso sura ya 1 mstari wa 3.
Unasemaje?
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani
Alizotubariki baraka zote za wapi?
za rohoni. Baraka zote za rohoni ndani yake Kristo.
Ndani yake Kristo. Kumbe katika ulimwengu wa roho tumebarikiwa kwa baraka.
Za rohoni.
Naona Biblia tatu, wengine hawasikii. Hebu rudia tena hilo andiko. Naona wengine hawasikii.
Atukuzwe Mungu Baba
Anasema atukuzwe Mungu Baba
wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa
aliyetubariki, si aliyetulaani. Aliyefanyaje?
aliyetubariki.
Maana wewe hapo tayari umefanyaje?
Umebarikiwa.
Unazo baraka ndani yako.
Baraka zote za rohoni
Baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
ndani yake Kristo.
Hello. Yaani kuanzia leo tembea ukijua kwamba mimi katika ulimwengu wa roho na baraka zote. Na baraka nini? Zote. Zipo ndani yako. Zipo wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zote zipo ndani. Zinaishi ndani yako. Zote za kiroho. Si kama watu wananielewa vizuri. Ni namna gani tufanye Tuweze kuthibitisha baraka tulizonazo katika ulimwengu wa roho. Kumbe rohoni tuna baraka zote. Sasa ni namna gani tufanye tuthibitishe baraka zilizoko rohoni? Sio kuna watu wananielewa vizuri?
Amen.
Si kama kuna watu wananielewa vizuri?
Amen.
Eh? Kuna watu wananielewa lakini nachokizungumza.
Amen. Amen.
Baraka tunafanyaje? Tunazo. Sasa swali, tunawezaje kudhihirisha baraka za rohoni zithibitike kwenye ulimwengu wa mwili? Hello? Yaani rohoni nina magari, hata nikilala naotaka nina magari. Ukilala mwenyewe, jamani leo nimeota naendesha Range. Ni kweli zipo. Ukilala unaota nimekuwa niko ndani ya jumba zuri la maana la bei. Ni kweli lipo. Lakini sasa ngoma iko mwilini. Unaota gorofa ukiamka nyasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokuwa wanakaa kule jangwani kule kulikuwa wanajaga maji, sijui. Unakuta mtu labda anaota yuko kwenye jumba kali, akiamka kumbe maji yashaingia paka ndani. Anasema, "Ai, Mungu wangu wewe, kumbe maji yameingia hizi ndoto hizi." Anaanza kutoa maji anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini rohoni anaota nyumba kali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila ninaweza nikaongelea vitu fulani ambavyo ni kwa ajili ya kujenga. Sema amen.
Amen.
Unaona leo ina shoni ni designer wa nguo. Designer nini? Wa nguo. Lakini inaweza ikawa alipotokea kuwa designer wa nguo. Na huenda kuna mahali alikuwa anawaza kwamba na mimi nawezaje kutoka nikamate hela fulani. Si unaelewa vizuri?
Amen.
Na kuna mahali alikuwa anafanyaje? Kwamba nawezaje kukamata uchumi? Mbona rohoni najihisi kwamba nina baraka lakini mwilini mbona bado ninalialia, nawezaje kukamata? Kuna vitu kwanza aliamua kuviacha. Alifanyaje? Aliamua kwanza kuviacha. Moja, aliamua kuiacha dunia kwanza. Sasa hapa inabidi kuna mambo ya dunia ni kwanza niweke pembeni. Alafu mbili, inabidi nitafute Mungu kwa sababu bila Mungu siwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, inabidi nijue kitu gani naweza kudhihirisha kilichoko rohoni. Niweze kufanyaje? Kudhihirisha kilichoko rohoni. Alipoanza kumshonea mtu mmoja suti pa, anashona mpaka watu maaskari wakubwa wa polisi pale Keko pale. Wale wakubwa pale tulienda naye. Wakubwa, mtu uko na mzigo huko hapo umekaa hapo ushakokiwa. Pima nguo, pima nguo kijana. Yaani ukiweza kuleta ni chap kijana. Si unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na namna ya kuwaza kwamba ni nini naweza kufanya nikaamuru baraka za rohoni zije mwilini. Unajua vitu vya rohoni ni kama vile mtu anakwenda kuchange pesa. Wewe una hela Tanzania unataka dola. Unaenda pale unampa ile, haya anakupa nini? Dola. Ili vitu vya rohoni uvipate mwilini lazima mbadilishane. Exchange. Kuna kitu cha mwilini wewe ukitoe cha rohoni kifanyike kwako. Sio kuna mtu anaelewa vizuri. Hii ndiyo kanuni ya ulimwengu wa roho. Ni lazima wewe ukubali kufanya kitu, alafu kitu cha rohoni kubali kuja kwako. Kuna watu kama wananielewa hapa? Kuna watu kama wananielewa? Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wakorintho, anasema ni heri kama alivyosema yeye, ni heri kutoa kuliko. Kanuni ya ulimwengu wa roho ipo katika siri ya kutoa. Ipo katika siri ya nini? Ingia sasa kusema mchungaji anataka kuzungumzia tu sadaka. Kutoa haizungumzi sadaka peke yake. Kutoa haizungumzi fungu la 10. Kutoa inazungumza habari ya moyo wenye kuweza kuruhusu vitu vikaenda mahali pengine. Sio, unaelewa vizuri? Kanuni ya rohoni ni utoaji. Unapofanya kitu kwenye mwili ukasema natoa, rohoni kuna vitu unavipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi kupokea vitu vya rohoni ambazo ni baraka zako kama mwilini hujathubutu kufanyaje? Ndio maana Mungu alipotaka ajitwalie watu, ajitengenezee watu watakaomjua na atengeneze watu watakaomwamini, watu watakaoambatana naye, ilibidi atoe kitu cha rohoni ili apate vitu vya mwilini. Kuna watu wanaelewa vizuri?
Amen.
Mungu kweli aliupenda ulimwengu, alipomaliza kuupenda akasema sasa Ili niweze kuthibitisha upendo wa rohoni lazima nitoe. Ndipo Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Alipomtoa mwanae wa pekee, kwanza akajitengenezea wanafunzi 12 katika mwili. Yaani akamtoa rohoni alafu mwilini akapata wanafunzi 10 na ngapi? Wakaamua kumfuata. Baada ya 12 akaanza kutengeneza watu maelfu na maelfu, kwa sababu alimtoa mtu huyu mmoja katika ulimwengu wa roho. Kanuni ya rohoni kupokea vitu vya kiroho ni lazima ukubali kujifunza kutoa. Halo? Inaweza ikawa ukubali kutoa maombi, kubali kutoa mwili wako katika Bwana, kwa sababu mimi nitamchezea Bwana, yaani mpaka kanisa liseme amina kwamba kuna mtu anacheza, mimi natamani nimtolee Mungu sauti yangu, yaani nikiimba nataka kila mtu aogope, yaani waseme kwamba Yesu kweli yupo. Mimi nataka nimtolee Bwana, nikuhubiri, nitahubiri mpaka watu washangae. Maana kwa kadri ambavyo unatoa kitu, ndipo kuna vitu vya kiroho Mungu anaviachilia kwako. Sika una watu wanaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38. Malizia hapo. Luka sura ya 6 mstari wa 38. Unasemaje?
Sura ya 6 Luka mstari wa 8.
38.
38. Inasema
Ndio.
wapeni watu vitu,
Anasema wapeni watu vitu
nanyi mtapewa,
nanyi mtapewa.
kipimo cha kujaa na kushindiliwa.
Kipimo cha kujaa na kufanyeje?
Na kushindiliwa.
Sikiliza. Kama anasema wapeni watu vitu ninyi mtapewa, kiwango cha kujaa na kufanyeje?
Kushindiliwa.
Je, ukimpa Mungu inakuwaje? Hapa anasema wapeni watu nini?
Vitu.
Ninyi mtapewa kiwango cha kujaa na kufanyeje? Sasa je, ukimpa Mungu inakuwaje? Hauwezi kupata kiwango cha kujaa na kushindiliwa kama hauwezi kuwapa watu vitu. Tatu. Kama huwezi kufanyaje? Huwezi. Huwezi. Ni lazima ukubali kujifunza kuwapa watu vitu ili Mungu aachilie vitu vya kujaa na kusukwasukwa ndani yako. Hello? Kama hapa anaeleza kuwapa watu vitu, inamaanisha ukimpa Mungu umempa zaidi. Tena kwa Mungu anaeleza kwa undani zaidi, anasema wekeni hazina zenu kwenye mifuko isiyofanyeje? Mifuko isiyofanyeje? Isiyotoboka, wala kutu na wezi hawezi kufanyaje? Kuvunja na kuiba. Hawezi kufanyaje? Kuvunja na kuiba. Kuna shida kubwa watoto wengi wa Mungu wameshindwa kuielewa. Katika mambo ya kiroho unaweza ukafanya mambo 10 yakawa yamesawa, ukakosea jambo hili, kinakuwa kizuizi kwako. Kinakuwa nini? Yaani unaweza ukafanya mambo 7, ukasema mimi naomba, mimi natoa zaka, mimi nafungaga, mimi naendaga kanisani, mimi niko hivi. Lakini eneo tu la matusi likakuwekea kizuizi. Halo? Likaweka nini? Kizuizi. Ndio maana Yesu alipokuwa anaenda kwa Yohana Mbatizaji akamwambia nimekuja unibatize. Yohana akasema mimi sistahili hata kushika kidamu cha kiatu chako. Akamwambia inabidi utimize, maana ndiyo haki yote. Kuna kitu kinaitwa haki yote. Sema haki yote. Kama unanielewa vizuri. Si kama unanielewa vizuri.
Amen.
Haki yote. Biblia inasema hivi, leteni zaka kamili nyumbani mwangu ili ghalani mwangu kusikosekane ni chakula, nami nitawabariki na kufungulia milango ya wapi? Lakini hapo hapo anasema hivi, ajikwezaye nitafanyeje? Na ajishushaye nitafanyeje? Maana yake unaweza ukawa mtoaji mzuri wa fungu la 10, lakini ndani yako una tabia ya kujikweza. Mungu anakushusha. Unasema jamani, mbona mimi natoa sana fungu? Jamani, mbona mimi hivi? Mbona Kumbe kuna tabia inayokuzuia wewe kufanyaje? Ndio maana maisha ya kiroho unatakiwa kila nyakati ujijue na kujichunguza. Ni wapi ambapo bado sijatengenezeka, nizidi kutengenezeka. Kwa sababu unaweza ukajiona umesimama, kumbe kuna mahali hujasimama. Hello? Hello?
Amen.
Unaweza kukuta ni mwimbaji mzuri, ni mwombaji mzuri, ni mhubiri mzuri kabisa, lakini ndani yake ana visasi na vinyongo. Lakini mhubiri mzuri sana na ni mwombaji mzuri sana, na mapepo yanakimbia vizuri sana, na watu wanaponywa vizuri sana, lakini Mungu akimwangalia anasema kuna shida ipo hapa. Kuna nini? Ipo. Sikiliza, tabia ya kujiweka karibu na Mungu inatusaidia kututengeneza kila siku na kutushape tabia zetu na kila siku kwenda kuwa sawa. Halo? Ndio maana pamoja na vyovyote vile Mungu anaweza akakutumia na namna yote Mungu anaweza akawa na wewe, ni lazima uwe na muda wa ziada wa kujiweka mbele za Mungu kwa maombi na kunyenyekea mbele za Mungu. Kujiweka mbele za Mungu na kunyenyekea huwa inaleta tabia kukushape wewe uweje mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wawili wakaenda kusali, huyu mmoja akapiga kifua, Baba mimi natoa zaka kila juma, Baba mimi hivi. Yesu akasema hao wote walikosea maombi yao, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyekuwa anaomba kwa moyo wa kushuka na kunyenyekea mbele za Mungu. Kuna majira inabidi peke yako upate muda ukae nyumbani kwako uombe, umwambie Bwana, nichunguze tabia zangu zitengeneze, chunguza maisha yangu yatengeneze. Inaweza ikawa kweli mimi ni mwombaji, lakini iko tabia inayonizuia kupokea baraka fulani mbele ya maisha yangu. Hello? So niko na Nation mahali tunaenda kwenye huduma fulani kuchukua kitu fulani. Tulipofika pale tumekaa nje kwenye pikipiki. Jamaa mmoja mwanaume katoka nje kamuita dada mmoja, sio ni praise na kamuita dada njoo. Nataka nikutume mahali fulani. Akamwambia unitume mimi? Pumbavu nini? Akaingia kanisani. Si unanielewa? Nation akaniambia sasa ndio wanataka kuolewa staili hii. Hivi hata ndo mchumba mwenyewe ushamjibu hivi hata kufikiri kuoa kweli. Lakini unaweza kuta kanisani ukiingia utamkuta ni mwimbaji, ainuliwe Bwana wa mabwana, lakini majibu yake na tabia zake hazifanani. Kwenye maombi, Bwana niinulie mume. Mume unakutana nao, lakini tabia inazuia watu wasikuoe. Ngoja nikwambie, mwambie Bwana unichunguze, unitengeneze, unibadilishe, niwe mpya kwa jina la Yesu. Ukimkuta tena utamkuta ni mwana maombi mzuri. Ni nini? Mzuri kabisa. Alimjibu pale paka mimi na Nasha tukastuka. Tukamena, huyu ndio mwanamke huyu yuko kanisani, na hapo anaweza kawa labda anafikiria Mungu anipatie mume wa kunioa. Kwa staili hii haiwezekani. Haiwezekani, hata jini mwenyewe haoni. Hata jini mwenyewe anakimbia. Nakwambia ukweli. Hata jini mwenyewe kama ndo kavaa mwili anakutana na huyo mwanamke anakimbia. Sasa hapa sio hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi uwe ni mtu wa kujitengeneza. Mwambie Bwana nitengeneze kila leo. Kuna mahali siko sawa, ninahitaji unitengeneze kwa jina la Yesu. Ninahitaji uniumbe, unifinyange, niwe kama jinsi upendavyo wewe. Na hapo Mungu atakapokufinyanga ndio baraka zake zitaanza kwa jina la Yesu. Ndipo utajiri utaanzia hapo, ndipo mafanikio yataanzia hapo, ndipo mambo makubwa yataanzia hapo. Hebu sema amina. Ndipo mambo yataanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sema amina. Toa sauti sema amina. Mwambie Mungu nitengeneze. Mafanikio hayaji kwa watu wenye roho nyeusi. Mafanikio huja kwa watu wenye roho nyeupe. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ukuta tujireka kavaa ndala zako, mdomo unakutoka. Nani kamruhusu? Hivi ndio anajua zinauzwaje? Mdomo unakutoka ndala za shilingi 5,000 tu. Mafanikio kuja kwa watu kama nini? Yanakuja kwa watu wenye roho nyeupe. Kuwa na roho nyeupe, vitu vingine vidogo vidogo hata shilingi 300 vinauzwa. Lakini unakuta mlokole anataka kusema Mungu nibariki. Kwa ndala tu mdomo unamtoka mpaka malaika anashangaa. Anasema Mungu huyu ukimpa gari mchungaji atamwagiwa maji, atamwagiwa matope. Ngoja nikwambie, inabidi ubadilike kwa jina la Yesu ili Mungu afungue malango kwa maisha yako. Lazima Siku anaomba sukari kwako, au kila siku anaomba chumvi kwako. Ukirudi ndio unaanza, yani Mungu anasema wewe hii chumvi tu shilingi 200. Analaumu hivi huyu. Huyu ngoja nimwache kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi Mungu akutengeneze. Mwambie Mungu nitengeneze. Jiangalie ni wapi ambapo huko umenyooka. Mwambie Mungu nitengeneze. Na kila mtu anajijua hapa tabia zake. Sio kusema eti Mungu anijua, Mungu anakujua hapa wakati wewe unajijua mwenyewe. Taja tabia zako mbovu mbovu, mwambie Mungu nitengeneze. Sio waje kumsingizia Mungu ajua, baba wajua, baba wajua. Mwambie Mungu vunja tabia kiburi ilionayo, vunja tabia ilionayo, vunja. So Bwana ajua, Bwana ajua wapi? Wewe unajua tabia zako, mwambie Mungu hizo tabia zikibadilika hata maisha yanaweza kubadilika. Hello? Hello? Watu wa dunia wana mioyo ya ajabu. Jana nasikia tu kuna mtu kaja katoka eti somewhere. Sijui ni na somewhere kaenda kuita washikaji zake. Anambia tunataka tunywe leo kidogo, tunywe jamani. Katoa 50 yake 1000 kalipa. Lakini watu wa Mungu hatuko hivi. Watu wa dunia wanapendana kwa mambo yao. Wanafanyaje? Wanapendana. Jamani mko wapi leo jamani? Njoo leo njoo tu enjoy. Mtu anatoa 100,000 analipa. Hello. Lazima tujifunze badiliko ndani yetu. Simama juu mahali ulipo.